Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi kutoa tamko zito kabisa kwamba anataka aachane na mchezaji mmoja ambaye ana kiwango bora lakini amekuwa hana msaada katika kikosi chake. Yaani anaweza kawa na kiwango ambacho watu wengi wanakitazamia juu kwa juu, lakini katika takwimu anaonekana hana kiwango. Takwimu kivipi? Ile uchangiaji wa idadi ya ushindi katika timu, michezo anayoicheza na michezo anayokosekana, uwiano wake umeshindwa kwenda sawa. Yaani anakosa michezo mingi akicheza michezo michache, anacheza michezo michache na akikosekana katika michezo mingi. Hili ni jambo kubwa ambalo limemfanya kocha Nasreddine Nabi haone haina haja timu kuendelea na mchezaji huyu. Basi nami moja kwa moja nitaomba nikupe taarifa za mchezaji huyu ni nani. Basi ushamuona katika caption, nadhani utakuwa unaelewa ninachokimaanisha. Nasreddine Nabi aagiza MORRISON asiongezewe mkataba. Usisahau mwishoni mwa mwezi huu, mwishoni mwa msimu huu, tukielekea msimu mpya, msimu 2022, 2023, 2024, tukiwa tumeumaliza msimu 2022, 2023, mchezaji wa kimataifa kutokea nchini Ghana Bernard MORRISON anamaliza mkataba wake. Basi Yanga wamepanga na kudhamiria, hawana mpango wa kuweza kumuongezea mkataba, huku shinikizo kubwa likitoka kwa kocha mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi. Profesa Nabi amesema kwamba hayo ni haja ya Bernard MORRISON kuongezea mkataba. Taarifa kutoka Soka Vibe 6 wanasema hivi: kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi ameagiza uongozi wa klabu hiyo kuachana na winga Bernard MORRISON kwani hayupo kwenye mipango yake ya msimu ujao endapo atabaki. Bernard MORRISON tayari yuko kwenye mazungumzo na klabu ya Singida Big Stars. Ndio taarifa kubwa ambazo zinaendelea. Lakini pia Soka Vibe 6 wanasema hivi: msimu huu Yanga imefaidika na MORRISON au MORRISON kafaidika na Yanga? Sasa wewe kama ni shabiki wa Yanga, nitaomba utujibu swali hili katika ukurasa wako rasmi kabisa huu wa YouTube. Unaweza ukaandika chochote katika upande wa comment kwenye comment section. Je, MORRISON kaifaidi Yanga au Yanga imemfaidi MORRISON? Tuambie wewe ni shabiki wa Yanga au wewe ni shabiki wa timu gani? Hata kama ni shabiki wa Simba, tujuze tu na kushauri kwamba MORRISON kaifaidi Yanga au Yanga imemfaidi MORRISON msimu wa 2022 2023 tangia ajiunge na hawa miamba wa soka la Tanzania. Na tuambie unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Kama ni Yanga tuambie unaipenda kwa asilimia 100 au kwa asilimia ngapi, na tuambie unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi. Je, kuna haja ya timu ya Yanga kumuongezea Bernard MORRISON mkataba au ndo iwe bye bye? Ni sehemu yako ya kujadili kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.